KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media, wanakuambia palipo na ushindani lazima mmoja tu achomoke, au sio? Sema nini, leo nipo kitahani, nimekuja kwa wao ambao waloshinda, wamechukua kombe lao, wanakuambia R1 bingwa mabingwa. Leo nimeamua kuja kitahani kwao niweze kuongea na mashabiki, yani wote mashabiki, wachezaji, kocha, yani wote, kwa sababu unajua wana furaha. Hapi ni nyingi sana kutokana na kilichotokea, kuchukua kombe. So kitoto sio mambo ya kitoto na sio kitoto, yani nakwambia ni hatua kubwa sana waliofikia kiasi kwamba wamechukua kombe. So mimi nimeamua kuja kuwasikiliza. Unajua kuna furaha, kuna ile dukuduku mahoni nini, niweze kuwaona tu pia niwasikilize wanasemaje, mambo yanaendaje, na kama kuna sherehe vipi, kuna mwaliko watatupatia hata na sisi tuje tusherekee vitu kama hivyo. Sema kidogo hapajachangamka sana hivyo, nimeamua nizunguke R1 nzima niweze kuwatafuta kwenye vijiwe vyao. So nimewapata wamoja hapa hivyo nakwenda kulonga nao. Hii hapa ni KASACO Media, inaitwa Black Beauty, Beautiful Girl. Cameraman naomba nifuate, mimi nawaingilia tu moja kwa moja papo, ili mradi tuweze kupata mastori mawili matatu kutokana na watakavyojieleza wenyewe. Mimi sitaki mambo mengi sana, ni vile tu watakavyojieleza kutokana na furaha yao walionayo. Alafu pia ukizingatia kuna ligi ambayo imeanzishwa hapa, wanakuambia GRS. Na wanakwenda kukutana na Alliance de Force, na wenyewe wanasemaje kuhusiana na ligi mpya ambayo imekuja pia. Humo humo tunaingia usio. Kama unavyoona jamani, mdau wa KASACO Media, mambo ndo kama haya hapa. Nimewatafuta huko kote, kumbe wamejikazia huku, wamevungia huku, wanakwambia wanacheza sijui inaitwaje. Habari brother?
Safi, kwema.
Kwema, uko poa?
Safi, mambo anasemaje?
Ah, yako fresh. Mishe zinasemaje?
Sisi tunamshukuru Mungu tuko poa.
Sema nimewasaka sana hadi nimewakuta hapa. Sijui kwa nini mmepoa kiasi hichi aise. Nimepita kote kule nini kimya tu, utafikiri hamjachukua ushindi jamani.
Hamna, hatujapoa na hii hapa ni moja kati ya furaha kwa sababu tuko hapa jana tulishangilia.
Ndio.
Na leo tena tunazidi kushangilia na ukizingatia leo tuna sherehe kule kwa president.
Wow, kuna sherehe?
Kuna sherehe kule cause bado tupo hapa, bado tunasubiri muda uende afu baadaye na sisi tutakuwa kwenye sherehe.
Kwa sherehe hiyo inaanza saa ngapi?
Tayari ishaanza.
Ishaanza. Ndio huo muziki nausikia huko au?
Ndio muziki unaosikia huko.
Oh my God, hiyo ni kwa wana, yani wote wana R1 wote, yani unahusika kwenye hiyo sherehe.
Ndio maana nimekwambia mchiriko upo kwa president na maana R1, yani yoyote mshabiki ambaye anajua yeye ni mshabiki wa R1 anatakiwa awepo huko.
Na hiyo hapo ni sherehe tu ya kawaida, bado ile nzito sasa
Bado hiyo hapo ni sherehe ya kawaida ya kushangilia ubingwa na kuwaumiza wapinzani wetu.
kwa kuwaumiza. Aisee, ni vizuri sana. Ni furaha kiasi gani ulionayo ambao unaweza ukawaeleza pia mashabiki, pia hata na wapinzani wako, I think watakuona.
Yaani unajua kuna muda mtu unaweza kuwa na furaha mpaka ukapitiliza, ukashindwa ufanyeje.
Yeah, of course.
Ndo nilivyo hapa unavyoniona. Yaani nina furaha afu sijui nifanyeje. Yaani najikuta nikiendelea hivi naweza nikaja nikaji overdose.
Wow. Jamani.
Kwa hiyo mimi nina furaha sana. Pengine ungeniona jana usingesema hivyo.
Sana yani.
Sema leo kidogo nimekuwa mnyonge kwa sababu ya hali ya jana. Si unajua?
Wow. Au ulikunywa sana ni?
Nikunywa pombe sana. Yaani mpaka sasa hivi si mwili haujarecover. Ila baadaye nitakuwepo kwa president pale. Karibuni sana.
Mwende muamshe, hiyo ni kuamsha yani, maana sherehe kabambe haijafikia.
Hiyo ni amsha amsha kuumiza wapinzani wetu kama nilivyokuambia toka awali.
Aisee. Ndio nakwambia shabiki kindakindaki huyo hapo anawaambia hivyo. Yaani sherehe bado hiyo hapo ni pasua, yani umiza kichwa tu anakuambia hivyo. Habari za saizi mzee wangu?
Nzuri.
Mishe zinasemaje?
Ah, safi, tunashukuru.
Naona umetulia na vijana wako hapa mnapiga mastori 1 2 3 nini?
Tumetulia na vijana hapa tunapiga stori kwa kweli.
Hivi na nyewe waga mnazungumzia kuhusiana na mechi, labda mkiwa kama hivi mnakuwa mnazungumzia vipi ile mechi, ulionaje mchezo, ulionaje?
Hatuwezi kukosa kuzungumza kwa sababu hapa ndo kunakuja mpangilio mzima kwa mazingira kama hayo, ukizingatia sisi ni wazawa kwa msemo mwingine.
Ndio. Sio mwingine.
Yaani ni wazawa wa kijiji cha RA. Yaani hatuwezi tukakosa kuzungumzia mechi ya RA popote pale utakapokuwa tunakusanyika tunazungumzia masuala ya RA. Hususan masuala ya timu. Ni lazima tuzungumzie masuala ya mechi.
Ndio.
Ni lazima hiyo.
Wow. Ni vizuri sana na pia sherehe naisikia huko, eh? Mnatuambiaje kuhusiana na sherehe yenu hiyo inayokuja au inaandaliwa?
Yaani sherehe mimi naweza nikasema kwamba kwa upande mwingine kwamba kwa mimi kulingana na umri wangu natoka naanza kufahamu timu ya RA, hii sherehe kwamba itaweza ikanishtua sana kwa sababu ni kawaida yetu.
Ni kawaida yenu.
Kama uishaga sikiaga kwamba timu inaitwa mabingwa mabingwa. Kwa hiyo kuna sherehe ambazo zishaga fanyika. Kwa hiyo haya ni marudio tu, lakini nashukuru na support vijana kwa sababu wanafanya kitu ambacho wazee wanafurahiwa.
Wow. Lakini pia kwa juhudi walionayo vijana wako, miaka miwili inayokuja mbele, wewe unawaona wakiwa wapi yani?
Kwa hiyo hawa vijana bila hata mimi nafikiria hata wewe mwenyewe unaona tu hali yenyewe. Kwa sababu vijana kila kukicha au kila mechi kulingana na ligi ambayo imepita hapa, kila mechi kulikuwa mabadiliko makubwa. Kwa hiyo ukizingatia kuanzia namba 1 hadi namba 11, namaanisha kuanzia golikipa hadi wale wachezaji kati hadi wachezaji 10 wa kati. Kwa kweli wote walikuwa wana ubora wa kuridhisha. Kwa hiyo nategemea kwamba hiyo miaka miwili ambayo umesema hapo tutakuwa tuko vizuri sana kuzidi hapa tulipo kwa sasa hivi, kwa sababu vijana wengi wanachipukia na wana nguvu. Kwa hiyo nina matumaini tu watafanya vizuri zaidi.
Na huwa mnawahimiza kwa lipi haswa? Maana ukiangalia tunzo nyingi sana zimekuja kwa upande wenu nyie, ukizingatia pia na ushindi, kombe limekuja kwenu pia na tunzo zingine hizi ndogo ndogo pia zimekuja kwa upande wenu nyingi sana. Hiyo inakuwaje na yenyewe huwaga mnawafanyia vitu gani hawa vijana kiasi kwamba wanakuwa ni bora zaidi?
Sawa. Cha kwanza naweza nikakwambia kwamba kitu ambacho tunahamasisha sana vijana ni nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio inakuwa inampa mtu nafasi kubwa. Na cha pili tunawaambia kwamba eti mchezo sio ugomvi, mchezo sio uadui. Kwa anapokuwa anacheza mpira unajua kwamba eti baada ya mpira kuna maisha. Kwa hiyo wasijengee nafasi ya sifa mbaya mbaya kupitia mpira, hapana. Ili akiingia uwanjani wao kwamba tunaingia uwanjani tunacheza mpira. Kwa hiyo kicha mpira ukizingatia sisi wote tunaishi hapa kambini, ni jamii, asilimia kubwa ni jamii moja ya Kibembe, ndio wako wengi. Kwa hiyo mnaweza mkacheza mpira mna ushindani, lakini katika ushindani wenu upande wa pili kuna mkubwa wako, upande huu kuna mkubwa wako. Kwa hiyo hicho chote tunakuwa tunawahamasisha na kuambia kwa msisitizo mkubwa kwamba wakae wakijua kwamba mpira ni burudani ya kawaida. Ni burudani ya kawaida. Na kuhusu hizo tunzo ambazo umesema hapo, ukizingatia ni timu ambayo imeanza mwanzo hadi kuja kufika finali ya kuchukua kombe. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukajua kwamba eti hawa vijana wana nidhamu ya namna gani. Kwa hiyo hawajapendelewa kusema eti labda mwapendelea sana kuwapa hizo tuzo, hapana. Ni nafasi ambayo mmeonyesha. Kwa hiyo nafikiria kwamba kwa machache sina shaka kusema kwamba nidhamu ndio inafanya kazi asilimia kubwa. Hawaingii uwanjani kusema eti labda wanaenda vitani, hapana, mpira sio vita. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wow, ni vizuri sana. Na ni changamoto gani ambayo umeipata kwa siku hizi mbili tatu hapa? Unajua kulikuwa kuna pirika nyingi sana. Hivyo ni changamoto gani ambazo labda ulipata?
Changamoto, unataka kuongelea kuhusu changamoto labda kwa upande wa timu au vipi? Hapo sijakuelewa vizuri.
Kwa upande wako wewe binafsi, hata kwa upande wa timu, yani kivyote vyote ile, unajua kuna ile changamoto inaweza ikatokea ikakaba timu, au kwa upande wako wewe kutokana na furaha kuzidi kuwa mwingi yani.
Sawa, mimi naweza nikaanza kuongelea kabla kwanza hata ya furaha. Nilikuwa na changamoto binafsi kwa upande wangu, kwa sababu unapokuwa unacheza mpira hadi umeshafika hatua ya final, unajua kwamba mwenzako naye anajiandaa vizuri.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tulikuwa na wasiwasi kusema hawa vijana kweli tunachowaelekeza ndio watakachokifanya. Na kipindi walivyoingia uwanjani, wewe mwenyewe ulishuhudia, baada ya dakika 5 kama sijakosea tulipata goli. Kwa hiyo moja kwa moja walianza kufua matumaini ambayo tulikuwa kidogo tuna wasiwasi nayo. Na kulingana na hilo kweli walivyoshinda, naweza nikakwambia kama alivyosema msemaji hapo ambaye ametangulia ni kwamba furaha ilikuwepo ya kutosha hadi sasa hivi. Na tuna maandalizi tu mazuri ya kusherehekea sherehe kwa sababu kuzidi kuwapa vijana moyo au motisha fulani hivi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, ni vizuri sana. Na pia ukizingatia kuna ligi ambayo imeanzishwa sasa hivi ya wanakuambia ni ya GRS, na ukizingatia pia R1 kama R1 mnakwenda kukutana na Alliance de Force, na pia kwenye mchezo huo hapo unasemaje kuhusiana na mchezo huu pia?
Mimi kitu ambacho naweza nikakiongea na kitu ambacho tutazidi kuambia vijana ni kwamba mechi hakunaga kudharau mechi. Huu ni mchezo kama nilivyotangulia kusema awali, lakini hatuwezi tukadharau mechi. Kwa hiyo wanaingia kwa niaba ya kwenda kuchukua ushindi pia. Hatuchezi na Alliance kusema kwamba eti labda tunacheza kwa kusema labda kwa sababu tumeshachukua kombe tunakalia tu hizo sifa za kombe, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunacheza kwa niaba kufunga Alliance.
Nafikiria ndio hicho, tunaingia uwanjani kwa sababu ya ushindi na tuna matumaini makubwa ya kufunga tena.
Kwa sababu ya ushindi. Na vipi labda matokeo yakawa tofauti na nyewe
Matokeo yakiwa tofauti utakubaliana na matokeo, kwa sababu asiyokubali matokeo sio mshindani.
mshindani?
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ila sina uhakika zaidi. Lakini siwezi sikajipa 100% lakini 80% nina matumaini ya kusema kwamba tutafunga.
Wow.
Hiyo kwa kweli lipo.
Ni vizuri sana. Aise, mimi napenda kuuliza maswali kwa sababu wewe kidogo ni mzee na unaelewa kundi lako zima. Hivi ni changamoto gani ambayo ipo kwa wachezaji wako ambao unaona kabisa hii hapa ni changamoto au ni kasoro gani au ubaya ambao unasema kundi langu kuna ubaya fulani ambayo wanao? Hivyo yani.
Sawa, unajua panapokuwa mkusanyiko wa wanadamu hakuwezi ukakosa kuwa na changamoto. Na vijana naweza nikasema kwamba hawana changamoto sana kivile, lakini changamoto ipo kwa sababu utakuja kukuta mtu ni mchezaji wa mpira lakini ana familia, anategemea na familia. Kwa hiyo kuna muda ambao yeye anakuwa na ile hali ya kusema kwamba labda nikienda mazoezini sijui familia itafanyeje. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli vijana wanao, nikiangalia mazingira ya kambini, sio kusema labda eti mtu anaweza akajitoa bana, mimi naenda sehemu fulani kwenda kutafutia familia yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho, hiyo ni changamoto ambapo kwa kweli inasumbua kidogo vijana wetu, lakini kulingana na hali ya uzalendo wao wa kupenda kijiji chao, kwa hiyo wanakabiliana nayo tu hivyo hivyo, kwa sababu hakuna jinsi. Unajua sisi mechi zetu au mipira yetu ya umu ni sifa asilimia kubwa ndio zinaheshimisha watu. Kwa hiyo pamoja na hayo majukumu ambao wanayo ya kifamilia, lakini wanajipa muda wa kuheshimisha kijiji.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba changamoto haiwezi ikakosekana, ambapo kuna watu lazima changamoto iwepo, lakini nina uhakika hata nyewe wenyewe mnaona jinsi wanavyojituma pamoja na changamoto. Na kuna hali nyingine unaweza ukamkuta mtu kwa kweli sasa hivi ni watu ambao sio siri, kunakuwa tunanunua wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto kidogo, hadi pamoja kuambatana pamoja inachukuepo muda kidogo, lakini tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu wote kuanzia wanaokuja na wale ambao wanatangulia hapa wanakuwa na moyo wa kujitolea vizuri. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo kwa kweli wachezaji wetu wanakuwa nazo, hususan wale ambapo kwa kweli ni vijana wa hapa kambini miaka yote. Kwa upande wa familia kwa kweli vijana wana changamoto, sio siri. Naweza akaenda mazoezini asubuhi, atatoka huko muda saa 5, hana uhakika kusema labda nikifika nyumbani nitakuta kitu fulani. Na ukizingatia sisi maisha yetu ndio hivyo hivyo, lakini tunazidi kuwapa moyo kwa sababu ni kawaida. Ni kawaida tu ya michezo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wow. Lakini pia tukiachana na unafiki, unahisi ni wachezaji au ni timu gani bora zaidi sana kwa hapa nyumbani kwetu Kempo Nyarugusu? Ni timu gani ambao wakikwambia bana itaja timu bora ambao labda wakihitaji itoke iende nje itafanya vizuri zaidi sana, utachukua timu gani?
Sawa sawa, yani swali lako ni nzuri sana. Mimi kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mwenyeji wa muda mrefu hapa kambini na kila kitu kinaenda kwa wakati, kwa sababu nafikiria kwamba kipindi cha nyuma kabisa mwenyewe ulikuwa sio ni mashahidi sisi wote, kulikuwepo timu kama vile kwa kuacha unafiki, naweza nikachagua timu gani, labda kusemekana eti bana timu ambayo inaweza ikatoka nje ya kambi.
Ndio.
Kwa kweli na mimi sinaga mnafiki katika kuongea kwangu, lakini kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kila kitu kinaendana na wakati.
Ndio, kinaenda.
Kipindi cha nyuma hapa kulikuwaga timu kabisa ambayo ilikuwa tishio ya kambi, ilikuwa ni Birombe, kila mtu anajua hilo, ikafuata Diwani.
Ya Bilombe.
Lakini ukizingatia katika timu bora ambazo zilikuwa kambini, kusema eti labda ufuate timu kuanzia timu 3 4, uweze ukaacha Erewani toka kambi ianze. Na bila shaka naweza nikasema kwa sasa hivi, kwa hii misimu ambayo inapita hapa katikati, nafikiria kwamba hadi kufika hapa tulipo ni wenyewe mnaona Erewani jinsi inavyofanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ikisemekana kwamba kuna timu ambayo inatafutiwa itoke nje, sidhani hata kuna mtu anaweza akaiacha Erewani, kwa sababu sasa hivi wenyewe ndio timu bora. Yani kwa hiyo timu ikiisha chukua kombe kwa msimu huo, jua kwamba yenyewe ndio bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hilo swali lako naweza nikalijibu kwamba Erewani ndio timu bora sasa hivi.
Wow. Okay, ni vizuri sana pia, kuna mna sherehe. Kwa hiyo tutarajie lini sherehe?
Hiyo sherehe ni mapema mno kwa sababu unajua kila kitu kina utaratibu wake, na timu kama timu ina wasemaji na viongozi wa timu. Kwa hiyo mimi siwezi nikachukua hiyo nafasi ya kuanza kuongelea nafasi sio kwa ya kwangu.
Hiyo imekuwa ni secret.
Sisi kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo nafikiria kwamba sisi wenyewe hapa ni watu wa kuambia bwana sherehe itakuwa muda fulani, tarehe fulani. Kwa hiyo mwenye hilo jibu hilo swali hapa hayupo kwa kweli.
Asante sana kwa muda wako. Bwana mdau wa Kasaco Media, I think ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Wanakuambia ndo mashabiki kindakindaki wa R1. Yeah, na sherehe yao ipo inakuja. Mtapewa matokeo au majibu au ratiba. Itakuwa ni lini, saa ngapi hivyo, na hatutokosa, tutakuwepo wote. Hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty, bado naendelea kuwasaka kwenye kitaa chao, au sio? Kasaco Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.